Nami mrakibu wa zimamoto na uokoaji Kamila Laban, kwa niaba ya afande Kamishna Jenerali, ninakuvisha cheo leo tarehe 10 mwezi wa 7 2023.
Mmepanda vyeo, lakini vyeo havijaishia hapo wazi, vinatakiwa viendelee. Sasa ili viendelee, vinahitaji bidii yenu, uchapakazi wenu, pamoja na nidhamu yenu kwenye kazi ambayo mmeaminiwa kuifanya. Wako wadogo zenu hapa ambao na wao siku zijazo kwa kadri watakavyokuwa wamejitahidi nao watapanda vyeo. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza sana na kuwatakieni heri kwenye kazi mpya na majukumu mapya na madaraka mapya. Sasa msije mkaanza kuishi tena kama vile wewe bado ni constable. Hapana, umeshakuwa kwenye uongozi mdogo wa kuongoza wenzako. Wakati fulani tunapoenda kuzima moto tunakutana na changamoto za barabara, tunakutana na changamoto ya nyumba ambazo zimebanana, hazijajengwa kwenye utaratibu. Niendelee kuwakumbusha Watanzania, kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, sheria namba 14 ya mwaka 2007 ikisomwa pamoja na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 2021, kifungu kidogo cha pili, kifungu cha 22 kifungu kidogo cha pili kinatoa maelekezo kwamba ramani zote zinatakiwa kuletwa Jeshi la Zimamoto kabla hazijapewa kibali. Narudia hii sehemu, kabla hazijapewa kibali. Kwa hivyo hata yule anayetoa vibali vya ujenzi anapotoa kibali kabla ya ramani hizo hazijasomwa zimamoto, anafanya makosa.
Kwa nafasi hii nashukuru kwamba nimeongezewa majukumu. Badala ya kufanya kazi nyingine, tumepandishwa kwa ajili ya kuongeza tena tija katika jeshi letu la zimamoto na kutekeleza yale ambayo yote tumepangiwa kwa wakati.
Changamoto inayotusumbua sana ni wananchi wa wilaya Ukerewe kuitumia vizuri ile namba ya 114. Wengi wao wamependa kuitumia ile namba 114 kwa kubipu, au anapiga anasema anahitaji kuongea na mtu mwingine, anataja tu jina ili mradi. Kwa hiyo tu ni tuwaase wanavyotumia zile namba, waweze kutumia zile namba kwa ajili ya sababu, ili tuweze kuwasaidia kwenye matatizo.